Sisi kama kata ya Kawe tuna matawi 12, lakini naomba nitumie fursa hii kuwashukuru wenye viti wote wa CCM wa matawi 12, makatibu wa CCM wa matawi 12 na wenezi wa CCM wa matawi 12. Lakini pia naomba niwashukuru umoja wa vijana wa CCM kata ya Kawe, UWT na wazazi. Na sisi kama kata ya Kawe tunasimamiwa na wilaya kichama. Naona yupo bosi wetu hapa ambaye ni mtendaji mkuu wa CCM wilaya Kinondoni ambaye anatafsirika kama katibu, lakini pia tunaye msemaji wa chama Pachangumie mwenye dhamana ukatibu wa wilaya Kinondoni, dada yangu Bijoa Dole. Nitumie fursa hii kumuomba sasa mwenyekiti wetu wa CCM wa kata ya Kawe ambaye ndio msimamizi mkuu wa shughuli zote za chama, yeye ndio mwenye mamlaka ya kuwapa nafasi mabosi wetu hawa wa kutoka wilaya waseme neno. Vyombo vya habari, wakati ni huu sasa kumsaidia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuhakikisha kwamba mnafikishia habari wananchi kwa yale mazuri yanayofanywa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi akiwemo diwani wa CCM wa kata ya Kawe. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu.
Shukrani.
Ni CCM, ni CCM
inayoweza
CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu kutoka madarakani.
Mheshimiwa Katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Kinondoni, Mheshimiwa Katibu Mwenezi, Mheshimiwa viongozi mbalimbali wa kata ya Kawe, itifaki imezingatiwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Katibu, huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kamati ya siasa ya wilaya wakati nafanya ziara kutembelea kuangalia utekelezaji wa ilani kwenye kata, katika kata yetu zilipatikana dosari mbili: ukuta ule pamoja na jalala dampo ambalo liko kwenye soko letu la Kawe ambalo liliziba barabara. Barabara ile ilikuwa na umuhimu mkubwa kwa sababu inaenda mahakamani, inakuja kwenye hospitali. Nimshukuru Mheshimiwa Diwani na kamati yake ya ODC kwa usikivu, kwa sababu haya ni kuonyesha mna diwani wa aina gani au mna viongozi wa serikali wa aina gani. Kwa sababu katibu, tuna changamoto nyingine kwenye chama chetu, tunapata viongozi wa serikali wanatokana na Chama cha Mapinduzi, lakini baadaye wameota mapembe kwamba wao ni wakubwa kuliko Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa Kawe nimshukuru Mungu kwa diwani huyu na wenye viti wetu wa mitaa na wajumbe, hatuko hivyo. Walipokea wakafanya utekelezaji na leo tukathibitisha kwamba hili jambo tusilifanye kimya kimya. Mwiba unapoingia ndio unapotokea. Tuwaite wale wenzetu waliotupa majukumu, waliotupa kazi ya kusimamia hili jambo na kuhakikisha linatekelezwa. Leo limetekelezwa. Mheshimiwa Katibu, kwa heshima na taadhima nikukaribishe sasa kwenye hadhara hii. Nadhani umejionea mwenyewe utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Katibu wangu, karibu katika hadhara hii.